Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, ni Mwalimu Lwaitama alikuwa akijaribu kuzungumzia ama kujadili hoja ya kwanza kuhusiana na operation mbalimbali zinazoendelea hapa nchini. Kwa bahati mbaya, operation hizo kwa vile zilikwenda ndivyo sivyo, serikali imesitisha rasmi mpaka hapo tutakapotangaziwa kwa mara nyingine. Kama una maswali, maoni ama ushauri, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa na kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM, namba yetu ni 0752353788. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini mwalimu, tunaona kwamba wiki iliyopita tumeona kwanza serikali ilitangaza viwango vipya vya ufaulu na baadaye tena ndani ya wiki hiyo hiyo ikatangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba, mtihani ambao wanafunzi waliofanya mwezi Septemba mwaka huu, matokeo yake yametoka na tumeona kwamba kiwango cha ufaulu tumeelezwa kwamba kimeongezeka asilimia karibu 22.6 ukilinganisha na mwaka uliopita. Na wakati huo matokeo ya kidato cha tano na cha sita tumeambiwa kwamba viwango vimebadilika na tumebadilishwa madaraja. Sasa hakutokuwa na daraja sifuri tena, badala yake kutakuwa kuna daraja la tano. Mwalimu, tuzungumzie hoja ya elimu. Hivi kwenye elimu tunaangalia ama hoja kubwa ni swala la ufaulu na kutofaulu, ama kuna kitu kingine tunachopaswa kukizingatia, kukifuatwa kama Watanzania, kama serikali, kama wananchi?
Hii swala la elimu litaendelea kujadiliwa. Nina uhakika wiki hii tumeona, wiki iliyopita tumeona, na wiki zinazofuata litaendelea kujadiliwa. Hoja ni kwamba ni kweli katika hali ya kawaida katika kuhakiki, katika kutathimini kama malengo yetu katika elimu yamefanikiwa au hapana, katika kuhakiki na kutathimini kama viwango vya elimu tunavyotaka vimepatikana, katika kutathmini hata ufanisi katika uwekezaji katika sekta ya elimu, ufanisi kwa kulinganisha tuseme kila shilingi tunayowekeza kama imetumika kwa ufanisi katika kuleta matokeo tunayotaka, na katika kufikiria ile mpango wetu wa matokeo makubwa sasa. Mimi nafikiri lazima tukae tunajenga hoja ya msingi na kukazia kwenye macho yetu katika upeo wetu, tusiondoke kwenye hoja kuu kwamba elimu ni vitu vina vingi zaidi ya ufaulu, na ufaulu ni kigezo tu, na sio sehemu, ni kigezo tena ambacho hakina uhakika sana.
Ni sehemu ya
I mean, yani ni kigezo cha kubahatisha, kigeo ambao kinatumika duniani kote, kwa sababu sio rahisi kutumia kigezo kingine ambacho kina uhakika wa kukubalika kwa mahali na mahali na wakati na wakati. Kwa hiyo ufaulu unatoka kwenye alama, na alama zinatoka kwenye kufanya mambo fulani katika kipindi fulani cha saa 1 au saa 2 au saa 3 basi. Mimi sasa yani, alafu nasema kwa matokeo ya alama hizi alizopata huyu, mimi nafikiri muhtasari wa mwaka mmoja au muhtasari ya miaka 2 au muhtasari wa miaka 4 amefanikiwa kiasi kikubwa kutoa vitu ambavyo ndio hivyo tunavyovitafuta, ambavyo ni ujuzi, maarifa, hekima. Mtu ambaye ana hekima tunasema huyu kwa kuwa amemaliza kidato cha 4 ana hekima kiwango fulani, kwa vile amemaliza darasa la 7 ana hekima kiasi fulani, kwa vile amemaliza kidato cha 6 ana hekima kiasi fulani, kwa vile amemaliza chuo kikuu ana stadi za kazi kiasi fulani, kwa vile amemaliza darasa la 4 ana uadilifu kiasi fulani. Sasa stadi za kazi, kujua kusuka, kujua kupika, kujua kuwasha barubu, kujua kutengeneza kiti, stadi za kazi hizo, kujua kuandika, kujua kukokotoa hesabu unanielewa? Uadilifu kwamba ni mwaminifu, ni mtu unaweza ukamkabidhi kitu ukasema nipelekee pale, akapeleka kule, ukamkabidhi chakula wapelekee watu wale wana njaa zaidi ya wewe, hata kula njiani.
Akakipeleka kama kilivyo.
Sasa hivi ni vitu ambavyo elimu inatakiwa kufanya. Hekima kwamba mtu huyu anaweza kumweka mahali ambapo akapambana na jambo ambalo halijawahi kuwepo na alime na majibu yaliyo mahali, kwamba atachukua mkono hivi achukue jibu mahali. Unanielewa? Anatakiwa atumie hekima, atumie yote maarifa na busara zote alizo nazo, atoe jibu. Kwa hiyo unasema huyu ni mtu ameiva. Unaona kwamba ana maarifa, amekusanya maarifa kwenye mambo nyanja mbalimbali, anazo taarifa. Maanake taarifa peke yake sio maarifa. Taarifa zinapochujwa, zinapowekwa kwenye mafungu, zinapotumika katika kutoa majibu ya maswali, ndio inakuwa maarifa. Ndio maana wakati mwingine kama elimu ni ya kukariri, haina maarifa hapo. Yaani huyu ni kama ni huwa nawaambia wanafunzi wangu kwamba wewe usiwe photocopia, usiwe ile mashine ya kurudufu.
Mm.
Kwa sababu mashine ya kurudufu unaibandika, unabandua, unabandika mahali pengine. Basi yeye haiguswi na kitu chochote, haina chochote kinachoongeza wala kupunguza. Binadamu sio mashine ya kurudufu. Binadamu ni kwamba anachukua taarifa, anazichuja kwenye kichwa, anazinoa, anaziweka kwenye mafungu, anazipambanua. Huyo ndio binadamu. Huyo ndio binadamu aliye na elimu. Sasa hivi vitu vyote, maarifa unaweza ukasema kiasi fulani, taarifa unaweza ukaziweka kwenye kuweka alama, ukawekea alama kwamba anazo taarifa ngapi kati ya 5 tulizompa, anazo kumbukumbu nazo.
Mm.
Kukumbuka. Hii ni vitu unaweza ukaweka kwenye ufaulu, ukafanikiwa katika kusema kiwango. Lakini hekima, uadilifu, si rahisi. Hata na stadi za kazi si rahisi uende kwenye mtihani alafu upime kutengeneza kiti. Kiti utakijuaje kwenye darasa? Na unampa mtihani mtu jinsi ya kutengeneza kiti katika masaa 3. Kiti kinatengenezwa saa 3. Kwamba anaweza akatengeneza ndege, yani itajulikana kwenye mtihani wa saa 3. Utaweka vigezo vya kutoa kwamba labda anajua hesabu fulani, labda, lakini hiyo ni vitu ni kama yani unatoa, ni vitu vya kusema ikiwa hivi basi inawezekana kwa kiwango kikubwa au kwa kiwango fulani, na hili anaweza kwa stadi za kazi.
Mm.
Kwa hiyo ninachosema kwenye hili swala, tuendelee kujioji, tuendelee kujenga hoja.
Mm.
Kama tulivyosema wiki iliyopita na wiki nyingine, elimu ni kuwekeza kwenye walimu, ni kuwekeza kwenye walimu na kuwekeza kwenye walimu.
Mm.
Kuwekeza kwenye watu wanaoongoza watu wanaojifunza. Kuwekeza kwenye walimu wanalala wapi, walimu wanakula nini, walimu wananoaje bongo zao kila wakati, walimu wanapataje muda wa kutafakari kinachoendelea darasani na hata kutafuta mbinu za kila wakati endelevu za kuendelea kutafuta vigezo vya kujua maendeleo ya mtu anayesoma, kwa sababu mtihani na ufaulu ni vigezo tu vya kutusaidia kutathmini kiwango cha kufanikiwa katika malengo ya elimu, ambayo malengo yenyewe ni kwenye hekima, ni kwenye uadilifu, ni kwenye ujuzi, kwenye maarifa, kwenye stadi za kazi, vitu ambavyo huwezi, si rahisi kuvipima kwenye muda wa saa 1, saa 2 kwa mitihani ambayo unaweka maboksi alafu mtu anachagua A au B au anaandika sentensi 4 au hata sentensi 10.
Mm. Anaandika.
Hata kama anaandika kurasa 3 bado kama wewe umempa elimu ya miaka 4 alafu aandike kitu kwenye muda wa saa 2, hata kama anaandika insha moja, ni kadiria tu kusema kwamba haya sasa tunajisikia vizuri kwamba huyu ana ujuzi, ana stadi za maarifa, ana hekima, ana uadilifu. Vitu vyote hivi sio rahisi. Ndio maana watu wakati mwingine wanasema mitihani ya ufaulu iwe, ndio maana hata kwenye mabadiliko ya wiki waliotangazwa wiki iliyopita kwamba yani 40% ichangiwe na mazoezi na majaribio ya mara kwa mara katika kipindi chote cha kuchukua mafunzo yale, pamoja na Huo mtihani wa mwisho sio tu mtihani wa mwisho tu ndio kupatie picha kamili, hapana.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano uadilifu,